Leo tunakuja kufanyia mapitio ya bidhaa yetu mpya, ambapo bidhaa hii imenichukua miezi 9 na siku 17 hadi kuiandaa. Kiukweli nilipata changamoto kubwa sana kuiandaa bidhaa hii, lakini namshukuru Mungu nimefanikisha, na kwa wale ambao wanaitumia najivunia mwenyewe kwamba kuwa mbunifu, na ndivyo unavyostahili mjasiriamali, lazima uwe mbunifu na uwe na ujuzi wa kutosha kufanya baadhi ya vitu tofauti tofauti. Sasa hivi vya kijasiriamali ambavyo tunavifanya sisi. Bidhaa yenyewe ni ipi? Bidhaa yenyewe ni hii hapa. Hii hapa ndio bidhaa yenyewe ambayo imechukua miezi 9 na siku 17. Kana mimi hapa Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi nikuombe ujiunge kwa kugusa kitufe hapo chini, unaweza uka comment, unaweza uka like, unaweza ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuwa wengi hapa Rabaone TV. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba imenichukua miezi 9 na siku 17 kuitengeneza bidhaa hii hapa, ama mafuta haya hapa yanayoitwa Michirizi Oil. Haya mafuta ni kwa niaba ya michirizi. Haya mafuta yanatumika kwenye michirizi na ni kwenye michirizi ya aina zozote zile. Iwe michirizi ya uzazi, iwe michirizi ya unene, iwe michirizi ya mafuta, iwe michirizi tu ya kawaida ambayo ya mtu yoyote anayo. Hii hapa dawa inafanya kazi na kufifiza kabisa shida ya vitu hivi ambavyo ni michirizi. Tuanze kwanza, michirizi inaletwa na nini? Michirizi ipo ya aina nyingi kama nilivyosema, na kinachofanya mtu apate michirizi, mtu kama mtu michirizi anayo. Sawa, kwenye ngozi ya binadamu michirizi ipo. Lakini sasa hii michirizi huwa haionekani mara kwa mara, lakini kwenye ngozi ya binadamu ipo. Sasa kinachofanya ile michirizi itoke ni nini? Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinasababisha. Kwanza inawezekana labda ikawa ni vyakula, mtu labda umepata allergy, unatokwa na michirizi. Inawezekana labda ukawa ni unene, ya mtu ukiwa mnene unatokwa na michirizi. Kuna wale ambao wanatumia mafuta tofauti tofauti ya kujikirimu au mafuta yoyote tu, mtu anaweza kupaka mafuta yoyote ukajikuta yamekutoa michirizi. Pia kuna michirizi tu ya kawaida ambayo mtu unakuwa nayo. Yote inakuwa ni michirizi. Lakini sasa ndio hivyo kama nilivyokuambia kwamba mwili wa binadamu una michirizi, ila mingine huwa haitoki, lakini ikishafikia sababu fulani labda inakuwa imetoka. Mfano labda mtu ni mjamzito na unapojifungua, kwa hiyo unakuta tumbo lile lilikuwa limevimba au limetuna au kama vile limejazwa upepo limetuna. Unapojifungua lile tumbo linakuwa kama ule upepo umetoka. Kwa hiyo ule upepo ukiwa umetoka, tumbo linakuwa limebonyea. Kwa hiyo likibonyea linalegea. Sawa, inapokuwa linalegea, kwa hiyo lazima tu linapokuwa linalegea litaacha nini? Zile nyama zitakuwa zimelegea sana sana na zitakuwa zimechanika. Zilikuwa zimekaza, lakini unapokuwa umejifungua zile nyama zinaachia. Kwa hiyo zikiachia zinakuachia hiyo itilafu ya kwamba nyama zile zinakuwa zimechanika chanika au zinakuwa zimelegea legea, kwa hiyo zinakuletea sababu ya kuwa na mipasuko au michirizi. Na kuna wale wengine ambao ni wanene, mtu ukiwa mnene mwili unakuwa ni mlege mlege sana au mtepe mtepe sana. Kwa hiyo inakuletea ile mwili kugawanyika gawanyika, yani kuchanika chanika, ndio inakuletea ile michirizi. Na kuna hitilafu tofauti tofauti. Wengine wanapaka mafuta, unapopaka mafuta labda yanakuwa ni makali au yanakuwa mafuta na hali fulani, unakuta inakuwa imeachia. Pia allergy na vitu kama hivyo. Lakini ukitumia bidhaa hii ya kwetu ambayo ni bidhaa ya asili kabisa, inaweza kukusaidia kuondokana na tatizo hilo hapo kwa asilimia kadhaa za kutosha. Inaweza kukusaidia kuondokana na itilafu hiyo. Sitaki kukuambia kwamba kwa 100%, hapana, kwa sababu miili ya binadamu imetofautiana. Ngozi yangu mimi sio ngozi ya wewe, sio ngozi ya yule na sio ngozi ya huyu hapo. Kwa hiyo kila mtu anategemeana na jinsi ngozi yake ilivyo, na hata pia ufanyaji kazi wa dawa inafanya kazi kwa staili hiyo. Kingine ni kwamba mtu yeyote kwamba ugonjwa unaingia haraka, lakini kutoka unatoka taratibu sana. Useme mtu labda na michirizi ni mwaka wa 5 sasa hivi au ni mwaka wa 10 sasa hivi, lakini anataka kukuambia kwamba kwa kichupa hiki hapa aimalize hiyo michirizi. Hapana, itapungua au utaona kwamba imeanza kufifia, lakini unatakiwa labda uchukue kichupa kingine na kingine na kingine, inategemeana. So hii dawa kikweli imetengenezwa kiasili. Na imetengenezwa kwa nini? Hii dawa imetengenezwa kwa mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti, yani mafuta na unga.
Humu kumetumika unga wa machungwa. Kwa hiyo tulifanya mchakato kwenda tunaokoteza zile nani maganda ya machungwa yale ambao watu wanamenya menya machungwa, sisi tunatukusanya vile, tunakuja tunakausha, alafu tunavisaga vizuri, ndio kimefanya tupate mafuta haya hapa. Pia humu kuna vitamini E, humu kuna glycerin na kuna baadhi ya vitu sana, siwezi kuongea siri ya kambi yote, lakini kuna siku nitajitahidi kwamba nije nionyeshe jinsi ninavyotengeneza mafuta haya hapa. Kwa nini nilipata wazo la kutengeneza mafuta haya ya asili? Nilipata mawazo ya kutengeneza mafuta haya ya asili kwa sababu kwamba tulikuwa tukiagiza mafuta kutoka China. Na tunapokuwa tunaagiza mafuta kutoka China, kuna muda unapoagiza kitu, kuagiza kitu kinachukua muda mrefu sana. Kinaweza kuchukua labda miezi 6, miezi 3, miezi 2. Kwa hiyo unakuta wewe huko kwenye stock yako bidhaa ile imeisha. Kwa hiyo lazima usubiri mzigo tena kutoka China. Kwa hiyo unakuchukulia muda, biashara haitofanyika. Nikapata wazo, hapana, hapa inatakiwa nitengeneze mwenyewe hii bidhaa. Kwa hiyo nikiwa nayo mwenyewe ikiisha kwenye stock ni mimi tu kuandaa mzigo na kutoa mzigo mpya, kuandaa mzigo na kutoa mzigo mpya. Kwa hiyo ndio maana nilipata sababu ya kutengeneza hii bidhaa. Hii bidhaa inatumikaje? Kwanza, kitu cha kwanza ukiangalia hii bidhaa ina kama aina mbili hivi, kwamba kuna mafuta ambayo ni mazito yapo chini, unaona kabisa yamejitenga, haya hapa yako chini, mazito kabisa. Na kuna mafuta ambayo ni mepesi, unayaona yako juu. Kwa sasa kabla ya kutumia lazima uchekeche, yani usheki. Kusheki ni kufanya hivi. Lazima ufanye kwanza hivi, yani kuchanganya haya mafuta yote yachanganyike, baadaye ndo unaanza kutumia. Na utumiaji wake unatumiaje? Unafungua hivi, kisha unabofya hapa kwenye hichi kitubu kama kitovu, unabofya hichi kitovu, alafu unapandisha. Utapata nini? Utakuja na maji ambao yako hivi. Sasa haya maji haya au haya mafuta haya ndio yanakupasa sasa, unayaweka kwenye kiganja chako. Ukishaweka kwenye kiganja, unafikinya kama vile unavyopaka mafuta, alafu unaanza kumassage sehemu zile ambazo unaona zina hitilafu au ambazo zimeathirika na hiyo michirizi. Kwa hiyo unaanza kumassage, una massage kama ni tumbo una massage, yani kwa kukusanya tumbo. Una massage kwa kukusanya tumbo, yani unalitoa kushoto kulia, unakuja kulikusanyia hapa katikati. Unatoa kushoto kulia, unaweza ukalipandisha hadi juu, unatoa kushoto kulia, yani una massage, yani unafanya mle mtindo wa kumassage sehemu tofauti tofauti tofauti. Kama ni mapajani hivyo hivyo, kama ni makalioni hivyo hivyo, kama ni kwenye matiti labda, kama ni sehemu gani humu kwenye mikono, yani kazi ni hiyo, una massage, unaweza kuwa unashusha au unaweza kuwa unapandisha, yani unahakikisha kwamba mafuta yale yameisha kabisa, yameisha kiganjani hapa, yameisha kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaacha. Kwa hiyo ni zoezi la kuchukua kama kuanzia dakika 2 hivi, 1, 2 hadi 5, unakuwa umemaliza shughuli hiyo. Na angalizo ni kitu kimoja kwamba unapotumia mafuta haya kuna hali fulani utaisikia. Hiyo hali inaweza kuchukua dakika 1 dakika 2, kwamba unakuta sehemu zile ambazo ulipaka ile mafuta, yani unasikia kama kuna joto fulani hivi la nguvu. Sasa yani kama ni joto fulani hivi unakuta kama mwili unakaza nini. Kwa hiyo ile ni nguvu ya mafuta haya yanayofanya ile kazi. Hilo swali inaweza ikachukua labda dakika 1, dakika 2, inategemeana pia na kila mtu, inategemeana na mtu. Kwa hiyo unakuta itakaa hivyo alafu baadaye itapoa. Kwa hiyo haina tatizo yoyote, ni hali tu kama unatumia mafuta haya hapa. Niseme kwamba kwa yeyote ambaye amesumbuliwa au ambaye anasumbuliwa na tatizo la michirizi, anaweza akajaribu mafuta haya. Anaweza akajaribu mafuta haya na yakamsaidia kwa kiasi kikubwa. Mimi nina uhakika kwamba yanafanya kazi. Mimi binafsi ambayo niliyatengeneza nina uhakika kwamba yanafanya kazi, lakini hayawezi kufanya kazi kabla wewe mwenyewe mhusika ambaye unaumwa labda hujatumia haya. Mirejesho ni mingi, watu wametumia, wametoa mirejesho yao, nadhani umeiona mirejesho. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatumia na ukapata matokeo kama walivyopata watu wengi sana kutokana na mafuta haya ambayo tumetoa ni mapya sasa hivi na yanapatikana kwa bei rahisi tu kwetu. Cha msingi ni kwamba tuandikie au tupigie namba za simu hizo zinapita mara kwa mara hapo kwenye screen yako ili uwasiliane nasi uipate dawa hii hapa. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.